Matarajio udugu wake ni huzuni. Ukitarajia kikubwa na baadaye ukatupwa kapuni, ni sawa na mkuki aliochomwa nao nguruwe ukachomwa nao moyoni. Ballon d'Or, neno la Kifaransa lenye maana ya mpira wa dhahabu, ni jina mahususi la tuzo ambayo imekuwa ni hamasa inayomfika pomoni mchezaji yeyote yule anayetamani kutambulika kama mwanasoka bora duniani. Tuzo hii iliyodumu kwa zaidi ya miaka 67 tangu kuanzishwa kwake, mara kadhaa imekuwa ikiacha gumzo, ubishani na huzuni kwa baadhi ya wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu kutokana na mshindi anayechaguliwa kutoa tuzo hiyo. Hii ni Seven Sports na leo nataka tuzielewe vyema tuzo hizi na tujue wapi panapovuja. Tuzo hii ilianzishwa mnamo mwaka 1956 na jarida la France Football na kusanifiwa kwa mara ya kwanza na familia ya wahunzi wa dhahabu ya Mererio kutoka nchini Ufaransa. Tuzo hii si dhahabu safi kama wengi wanavyodhani, bali huundwa kwa madini shaba kisha hubandikwa kwa vipande vya dhahabu vyenye kiwango cha karati 18. Karati ni kipimo kinachotumika kuonesha kiwango cha dhahabu na kiwango cha juu kabisa ni karati 24. Tuzo hii mpaka kukamilika kwake ina uzito wa takriban kilo 7 na ukiamua kuiweka dukani na kuiuza, basi thamani yake haitopungua kiasi cha dola 3,000 za Kimarekani, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 8. France Football walipoanzisha tuzo hizi zilikuwa kwa ajili ya wachezaji wa Ulaya tu, na Stanley Matthew kutokea Blackpool wa Uingereza alikuwa mchezaji wa kwanza kutoa tuzo hiyo. Baadaye waliipanua zaidi na kufika mwaka 1995 iliruhusu wachezaji wa mataifa mengine mbali na Ulaya, lakini wanaocheza ligi za Ulaya kushiriki tuzo hizo. Na mwaka huo huo Mwafrika George Weah kutoka nchini Liberia alitumia vizuri fursa hiyo na kutuwakilisha vyema kwa kutwaa tuzo hiyo. Mpaka kufika mwaka 2010, tuzo hizo ziliungana na FIFA na kujulikana kama FIFA Ballon d'Or, iliyohusisha wachezaji wa mataifa yote kutoka vilabu vyote duniani. Japo muunganiko huu ulidumu kwa miaka 5 tu, baadaye ulivunjika na France Football wakaendelea kuzisimamia tuzo hizo. Ama hakika safari ya kipekee ililandana na tuzo hizi, hasa kipindi ambacho Cristiano Ronaldo na Lionel Messi walizitawala tuzo hizi kwa zaidi ya muongo mmoja wakipokezana. Lionel Messi ndio mwenye tuzo nyingi zaidi, akibeba mara 8, akifuatiwa na mpinzani wake Cristiano Ronaldo ambaye amebeba mara 5. Lakini ni kwa nini mara kadhaa watu hawaridhiki na mshindi anayepatikana? Kwani mshindi hupatikanaje? Hapo awali jarida la France Football ilimteua mwanahabari mmoja kutoka mataifa zaidi ya 180 ambaye alihusika kutafuta mshindi kwa kuchagua orodha ya 5 bora kutoka 30 bora ya waliochaguliwa kuwania tuzo hizo. Kisha 5 bora hizo zilijumuishwa na kura za France Football kuamua orodha ya mwisho ambayo mshindi hupatikana. Lakini kuanzia toleo la mwaka 2022, France Football iliamua kupunguza orodha ya wanahabari waliohusika kutafuta mshindi hadi kufika wanahabari 100 tu. Wanahabari hawa 100 walitoka nchi 100 za juu katika viwango vya FIFA duniani. Wanahabari hawa waliwasilisha 10 zao bora kutoka 30 bora wachezaji waliowania tuzo hizo, kisha mchezaji hugaiwa point kulingana na namba iliyokuwepo kwenye orodha ya 10 bora ya kila mwandishi. Kwa mfano, ukishika namba 1 utapewa pointi 15, ukishika namba 10 utapewa pointi 1 tu. Kisha jumla idadi za pointi za kila mchezaji ndio huamua nani atakuwa mshindi. Nia ilikuwa ni nini kwa mataifa 100 tu kutuwakilisha kwenye kupiga kura? Kwa mfumo huu, matokeo yake wakati wapenzi wa football wakitegemea kumwona Erling Haaland akitoa tuzo ya mwaka 2023, Lionel Messi namba zikaamua kumtunuku. Hivyo hivyo kwa mwaka 2024, wakati wengi wakitarajia Vinicius Junior atoe tuzo hiyo, takwimu za kura zinasema Rodrigo Hernandez ndiye mtu sahihi. Je, ni wapi kuna shida kwenye mchakato wa tuzo hizi? Niachie komenti yako hapa chini. Naitwa Kidu, ukipenda niite kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji, na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media.